Wadau wa elimu katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, wametaka kuwepo kwa mikakati shirikishi ili kukabiliana na ongezeko la visa vya mimba za utotoni na kuenea kwa ugonjwa wa Ukimwi miongoni mwa vijana katika eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Nyatike Tom Odege, washikadau hao walisisitiza haja ya kuwahusisha vijana katika michezo na shughuli nyingine za kujenga mienendo bora katika jamii.
We are going to have a number of tournaments so that our youth can be engaged. But again, we are bringing key foreigners like Gor Mahia is around here, FKF is also around here. We want those who are talented and are mature to be picked and given opportunity to serve in other teams.
We want to bring all these people together and teach them on what they need to do to avoid and what they need to do in the event that somebody is already affected, because then we have to incorporate all these people in the society and so they don't feel neglected.
Some parents are poor. They can't manage to sustain the requirements of their girls. So it forces these girls to look for extra money or pocket money from these men.
Tunakuanga na community dialogue, and when we have the community dialogue, huwa tunaongea na wazazi. So unaangalia vile mzazi ukimuuliza swali unaona vile anakujibu. So unaona kuna gap, like wazazi wame prioritize kazi yao sana kushinda watoto. So unaona kuna gap ya communication.